Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Alikiba.
Ye baba. Yep.
Yep.
Alikiba kama Alikiba.
Kesho bwana anaenda kufanya listening party na kesho kutwa ndo rasmi album inatoka.
Okay. Tarehe 7 albamu yake inatoka. Watu wanaisubiri kwa hamu sana.
Watu wanasubiri kwa hamu.
Watu tunaisubiri
Mwenyewe pia ni moja kati ya watu ambao wanasubiri kwa hamu sana, kwa sababu unaambiwa zile nyimbo zote ambazo amezitoa haziko kwenye album.
sawa. Hazipo. Kwa hiyo maana kuna magoma mengine kabisa ambayo hatujai kuyasikia.
Hii album itakuwa moto.
Itakuwa ya moto sana. Na hapa ndo kidogo italeta chachu hata kwa wengine kutoa albamu. Kwa Alikiba akishatoka, kina Harmonize pia anaweza kaja akatoa, kina Mondi akatoa, watoe basi, kwa sababu watu hadi Diamond alikuwa anamshauri. Sasa Diamond unaenda kwenye tour yako, albamu hujatoa, hauna ngoma mpya, ngoma zote ni hizo hizi ambazo umetoa hivi karibuni, vionjo vionjo, na hauna hit song kali kinyama ambayo kwa sasa hivi inafanya vizuri. Kwa nini usingetoa albamu yako afu ndo ukaja ukaenda kwenye tour yako? Yaani naye pia ana mipango zake, anaenda hivyo hivyo. Anaenda kukinukisha tarehe 8 Mondi. Okay.
Mwaise. E bwana, tuko hapa na wageni ambao watajumuika kesho kwenye hiyo listening part ambao anaenda kuifanya Alikiba ya albamu yake ya Only One King, au sio?
Ya King Kiba. Okay. Yep.
Sasa hapa bwana, naona kwanza wa kwanza ni Mwana FA.
Okay. Mshikaji wake sana.
Mwana FA mheshimiwa huyo.
Mheshimiwa mshikaji pia, anajua ni mshikaji wake. Kama kuna ngoma ile moja ametoa, walitoaga na Alikiba, unasifahamu? Kwa hiyo ni mshikaji wake, kwa hiyo amebidi naye amweke mheshimiwa kama mheshimiwa.
Ya venue itakuwa pale ni Serena Hotel Dar es Salaam na itaanzia saa 1 kamili usiku
Okay. Za jioni.
za jioni. Baada ya pale naona akamwambia kwamba pokea mwaliko wangu Mwana FA, njoo kushare hii experience pamoja. Hashtag only one king, hashtag album listening party, hashtag king Kiba.
Okay.
Unaona bwana. Huyu hapa anasema kwamba nitashangaa sana Simi akosekane kwenye albamu yako, nitajisikia vibaya sana.
Simi waduduke.
Mashabiki hawa.
Simi waduduke.
Sasa kwamba we Simi atakosekana vipi? Mi ndo nime shoot hiyo video. Anasema hiyo mimi ndo nimeshoot hiyo video sasa ya Simi ni kichupa cha maana mno. Huyu anajiita Kwete ndo ameshoot hiyo video.
Nikajua ni kweli, kumbe ni wale watu ambao wanatembea na upepo.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba tunatoa mialiko usiku wa manane jamani. Huyu hapa mwingine anasema kwamba ila Kiba ni mganga wako ni mkali sana. Yaani kitendo cha Insta kupotea kwa masaa tu kadhaa nikajikuta nawaza albamu yetu itakuwaje.
Kwani albamu ilikuwa imefanyaje sasa jamani? Kwani na yenyewe imepotea? Watu wana mambo.
Yaani huyu hapa aliwaza kwamba kipindi Instagram imepotea akaanza kuwaza kwamba sasa hii albamu itazinduliwaje, watu watapatikanaje?
Instagram. I see. Utapatikanaje?
Sasa mganga wako ni mkali sana.
Tutaposti wapi?
Kama mganga wake Alikiba ndo alifanya kazi mpaka mitandao ikarudi.
Alifanya kazi ya kurudisha. Kwamba kwa sasa tutaposti wapi? Unaweza kuwa sasa itakuwaje? Yaani unajua kwa sababu sasa hivi tunategemea sana wasanii wanategemea mitandao ya kijamii.
Kweli.
Kwa sababu bila hivyo utaposti wapi? Mitandao leo haipo. Basi leo Instagram hamna, Facebook hamna, si Twitter hamna, utaposti wapi? Utakuwa unaposti YouTube. Unajua, alafu je, nani atajua kwamba kunajua mtu anaangalia tu Instagram, sasa hey, Alikiba katoa ngoma, kumbe ngoma ni kali, anaenda kuangalia, anaingia YouTube, mimi kaangalia vizuri. Unajua, lakini je, haipo leo mitandao ya kijamii utafanyeje?
Mwaliko mwingine hapa namuona Nandy Nandela.
Kama kawaida.
Nandy atakuwepo, the African Princess official Nandy nitakuwa naye. Karibu sana ise. Lakini vile vile hapa namuona Mheshimiwa Gabo Zigamba.
Mheshimiwa.
Mwigizaji. Si mheshimiwa.
Mtaje mheshimiwa hata mbunge. Huyu ni mwigizaji Gabo Zigamba.
Gabo Zigamba atakuwepo pale. Anampenda sana huyu bwana.
Mshikaji wake sana, wanapatana.
Mshikaji wake sana.
Kwa sababu hata huyu hapa pia namuonaga kwenye 40 ya mtoto wake Alikiba alikuwepo pale nini, ni washikaji wanapatana sana na ni kitu kizuri pia.
Huyu hapa anasema kwamba huyu ni wetu kabisa, sijui kwa nini hatukumuozesha Bibu. Dadaka Alikiba.
Zabibu.
Yule Zabibu.
Zabibu. Kile Zabibu si ameolewa kabisa na yule mchezaji.
Huyu hapa mwingine ambaye amealikwa pale ni mwanadada Wema Sepetu.
Bila kukosa.
Yaani huyu mshabiki anasema kwamba hata kipindi yuko na mahusiano na Diamond, yeye alikuwa anasikiza nyimbo za Alikiba.
Ni marafiki sana. Na Mondi. Alikiba anamkubali sana, anamtaga kichwa. Kichwa wangu. Kwa hiyo Maspeta anamtaga Alikiba kichwa kwa sababu ya nyimbo, unakuta nyimbo kali nini, kanamuelewa sana. Kwa hiyo Alikiba naye anakaelewa, amekapa mwaliko. Kwa watu
Anasema Madam Wema Sepetu, karibu sana ise.
naye pia atakuwepo. Mondi anajisikiaje? Atajisikiaje? Atajisikia fresh. Wema Sepetu kuwa ndani ya King Kiba.
Hapa sasa kwamba mbona unanipita brother? Hii sikubali, lazima nikapigwe na walinzi pale getini.
Nataka kaingie. Hivi maana hapo inakuwa ni ya washikaji tu au ndugu na jamaa. Sisi wengine mashabiki kuna au kunakuwa na kiingilio.
Taratibu utawekwa.
Okay.
Sasa kwamba Wema kani block jamani bila kosa walai.
Labda amekuwa kama Zari, labda alicomment ndio vibaya sehemu.
Sasa kwamba ole wake amtume Manunu kama mwakilishi wake. Tutamkomesha.
Hapo mwaga na zingua. Kwa Peti alimtuma Manunu.
Anaweza kumtuma Manunu.
Haya sasa shughuli kabisa mtoto 40 alafu anatumwa eti kaniwakilisha. Wema Sepetu aga na mambo eti mimi niko busy. Jamani. Mama yuko busy, amebidi amtume Manunu kama mwakilishi.
Lakini Manunu anapendwa.
Sasa sio inategemeana sasa na watu.
Kwa Wema, yani anavyomthamini Manunu anaona hata nikimtuma huyu sasa na mimi nimeenda.
Sasa kama nimefika mimi. Kwa hiyo sasa kwa King Kiba pale anampokea nani? Nakuta Alikiba dini imejaa sana, labda maumbo hataki tena, unajua.
Huyu hapa mwingine ambaye ni mwalikwa ni Mheshimiwa Joseph Kusaga.
Okay. Huyo anamtaka ni godfather wa media Tanzania.
Mastermind. Anasema Joseph Kusaga atakuwepo pale. Anasema kwamba uwepo wako katika shughuli hii ni uthibitisho wa mchango wako katika mziki wa Bongo Flava. Karibu sana kushare experience hii kwa pamoja bosi wangu Joseph Kusaga. Mwingine ambaye atakuwepo ni Joti.
Sawa sawa, mwana huyo pia.
Karibu sana ndugu yangu Joti. Lakini vile vile mwingine ambaye atakuwepo ni Ommy Dimpoz.
Watu wanasema washikaji maisha. Sio washikaji tena. Wako washikaji sio kama kila siku wapostiane.
Atakaye kuwepo mwingine ni Mario.
Bila kukosa.
Toto Badi. Atakuwepo pale.
Sawa sawa.